Mradi huu unatekelezwa kwa kutumia fedha za mkopo za Exim Bank ya Korea. Mradi unafanya kazi katika mabonde matano hapa Zanzibar, mabonde manne Unguja na bonde moja hapa Pemba ambalo ni bonde la Mlemele. Yalikuwa ni mabonde mawili kwa hapa Pemba, lakini kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto la uharibifu wa mazingira, mradi mmoja ikabidi kwanza tuweke pembeni, bonde la kilimo la Makwararani ambalo liko mkoa wa Kaskazini Pemba, mpaka hapo suluhu itakapopatikana ndio tutaendelea na ujenzi wa lile bonde, japokuwa sio kwa mradi huu. Sasa mradi huu unatumia fedha hizo za mkopo jumla ya dola milioni 50 za Kimarekani ambazo zimetolewa na Exim Bank ya Korea. Pesa hizo katika bonde hili la Mlemele zitafanya kazi zifuatazo. Kwanza ni ujenzi wa bwawa ambalo bwawa lina uwezo wa kuhifadhi mita za ujazo 241,000. Kwa ujumla bwawa hili pia lina mambo ambayo yamefanywa pale. Kwa upande wa bwawa tumekamilisha kwa wastani wa 100%.
Wakulima oye! CCM oye! Mheshimiwa, tuna imani na mradi huu, tuna imani kubwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tuna imani kubwa na tunaufurahia 100% na tunaunga mkono 100%.
Niwashukuru Wizara ya Kilimo kwa kazi kubwa ambayo inaendelea pamoja na changamoto ambazo amezizungumza afisa mdhamini, lakini bado kazi inaonekana kwamba inakwenda kwa ustadi mkubwa. Kukamilisha hili ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020, wakati Dr. Hussein Ali Mwinyi akinadi ilani ya uchaguzi, moja ya ahadi aliyoitoa kupitia ibara ya 145 kifungu kidogo A, aliwaahidi wananchi wa Zanzibar kwamba tutaimarisha miundombinu ya kuwezesha kuwa na kilimo cha kisasa ambacho kitapunguza ukali wa mtu mmoja mmoja kuweza kutegemea ama kuweza kusubiria kudura za Mwenyezi Mungu, nikimaanisha kwamba vipindi vya mvua, lakini tutatengeneza miundombinu ambayo nyakati zote itasaidia kupeleka maji ambayo yatasaidia sana katika kuendeleza kilimo chetu. Leo Rais Mwinyi anatekeleza kwa vitendo jambo hili. Tumpongeze sana na tumshukuru sana kwa hatua hii muhimu. Kazi hii inakwenda kumheshimisha Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa sababu yeye ndiye tuliyempa dhamana ya kunadi ilani yetu na leo anatekeleza. Wote kwa umoja wetu, kila mmoja lazima amuunge mkono.